Asanteni sana kwa uwepo wenu hapa. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Seed Global, Seed Tanzania pamoja na ubalozi wa Marekani kwa kujumuika na vijana wa Kitanzania katika platform hii ambayo ni ya Kitanzania kwa ajili ya maslahi ya vijana wa Kitanzania. Kama mlivyotambulishwa, naitwa Reuben Ndege, ni mkuu wa mikakati na ubunifu wa Clouds Media Group. Na tangu mwaka ulivyoingia mwaka huu mpya wa 2021, mkakati wetu wa makusudi ilikuwa ni kuonesha maeneo yenye michongo kwa vijana wa Kitanzania. Hapa nazungumzia umri wa kati ya miaka 18 hadi 35. Na katika mihimili tofauti ambayo tumeenda nayo mwaka huu, tumegusia upande wa boxing na tukaonesha michongo iliyopo kwenye boxing. Tumegusia upande wa mpira kupitia Ndondo Cup, tukaonyesha michongo ambayo ipo kwenye mpira. Tumegusia mziki kupitia platforms mbalimbali, kwa Unachotaka musical platform. Tumefanya shows mbalimbali ambazo zinaonesha ni jinsi gani vijana wa Kitanzania wanaweza kujikwamua kutoka sehemu moja hadi sehemu ya pili kupitia vipaji vyao. Leo hii kilichotuleta hapa ni kuonesha jinsi gani au tamaduni ya kutumia kikapu kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji na ninajua kupitia vyombo vya habari, tunajua historia kubwa ya vipaji vya Kitanzania ambavyo vimevuka mipaka yetu na kwenda kutafuta maisha. Nikimtaja Hashim Thabit, kila mtu anamjua Hashim Thabit. Nikisema Rehabu, inawezekana kuna wengi hawamjui Rehabu ni nani, lakini kati ya vijana wa kwanza wa Kitanzania kuvuka mipaka ya Tanzania kwenda kutafuta maisha kupitia kikapu anaitwa Rehabu, ambaye alitoka hapa Tanzania akaenda kucheza St. Austin's Academy Kenya kwa miaka miwili na akatoa taji la ubingwa wa National Basketball in Kenya for 2 years. Akatoka kule akaenda Marekani. Japo tunamtambua Hashim kama Mtanzania wa kwanza ambaye alienda Marekani kucheza kikapu, Rehabu alifanya hivyo before. Na kuna wengine wengi ambao walikuwa wanatolewa hapa wanaenda kucheza high school Kenya kwa sababu ya kipaji walichonacho. Sasa kutokana na nguvu ya kijana wetu Nikas Coutinho ambaye pale kwetu ni kijana tegemezi ambaye na yeye ana mapenzi ya dhati na mpira wa kikapu, na kupitia ile dhana ya kwamba unaweza kuwaza kimataifa lakini ukachukua mawazo ya kimataifa na kuangalia vitu ambavyo vipo kitaifa na kuleta suluhisho, aliona kwamba kuna ombwe, kuna vijana wengi wana kipaji cha kikapu, wana uwezo, lakini hakuna platform ambayo inawafikisha kutoka point moja hadi point ya pili.